Mungu wangu wa maajabu sana, Baba yangu, hakika vizazi na vizazi vitasimulia ukuu wako. Nguvu sana Mungu wangu, wa maajabu sana Baba yangu, hakika vizazi na vizazi vitasimulia ukuu wako. Mimi na nyumba yangu, mimi na jamaa zangu, tumechagua kulihimidi jina lako. Glorious, wonderful God, everlasting is healing the blind. Jesus, my shepherd, he can do everything. So I call and say, Elohim Adonai, Mshindi Shama, Elohim Adonai, Mshindi Shama. Yo, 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 yo. Viumbe vyote vinakutukuza wewe, moyo wangu umeusuza wewe, ulipigwa nikapona, vipofu wanaona, mabubu wananena. Say, kule kule nilipotoka ni kipande, chande chande, usiniache kwa sekunde, punde punde, punde punde, punde punde, tutafika. Say, glorious, wonderful God, everlasting, He's healing the blind. Jesus, my shepherd, he can do everything. So I can say, Elohim Adonai, Mshindi Shama.
Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana.
Wow. Thank you, thank you, madam.
Sana, asante sana.
Ninyi ni kundi
Ndio.
Yes, sisi ni kundi.
mnaitwaje? Yani labda watu wawajue zaidi.
Okay, sawa sawa. Sisi ni kundi na kwa majina tunafahamika kama Church Boys.
Yes.
Yes.
Kwa mmeungana kama kundi, mna muda gani?
So, sisi tuna mwaka mmoja. Ya mwaka mmoja tangu.
Na tokea mwaka huu tayari umeshafanya nini?
Oh, sisi tokea mwaka huu uanze tumeshafanya kazi mbili, lakini tumefanya na video moja. Yes, na tuko mbioni kufanya video nyingine. Yeah.
Na sapoti hizo mnakuwa mnazipata wapi? Kwa nani?
Oh, okay, sawa sawa. Sapoti hizo tunazipata kwa watu wa karibu ambao wana kiu ya kuona injili inaenda mbele, unaona. Lakini tunamshukuru baba yetu Bishop Masanja kwa sababu ni yuko mstari wa mbele kutusupport. Yeah, na watu wengine ambao wapo huko nje watusupport sana. Kutunga nyimbo ni kitu kidogo kidogo sana yani. So huwa tunafanya mfano kama tumetunga hapa leo ki chorus ya kesho tunatunga verse, tunafanya yani tunaunganisha unganisha, alafu tukienda studio tunafanya kitu.
Mpaka mmefika hapa leo, chimbuko lenu ni lipi zaidi?
Yeah. Okay, sisi kama Church Boys.
Yeah.
Okay, sawa. Mwaka jana sisi, mimi nilikuja hapa Feel Free Church, lakini na ndugu yangu akaja hapa Feel Free Church na wote tukajiunga praise kwenye kikundi cha praise team. So from there tukabond, tukajikuta tumekuwa marafiki sana.
Yeah.
Unaona, so kutokana na ule urafiki, yeah, ndo ukafanya Church Boys iwepo. So hiyo ndo chimbuko yetu.
Na mlivyotoa hiyo taarifa ikamfikia mchungaji kuwa nyinyi mnaweza, mlifanya nini kwa kumconvince zaidi?
Sawa, sisi kitu ambacho tulifanya kikubwa zaidi kumconvince ni kufanya tu. Wimbo wetu wa kwanza tuli perform bila mchungaji kujua hata yani kama kuna Church Boys. Tuli perform tukaenda pale mbele tukasema yes, sisi kwanza leo tumejiunga bwana, yes, tumebond, tunakuwa Church Boys.
Tumebond.
Kwa hiyo kuanzia pale ndio pastor akaanza kufahamu yani. Yes, na watu wengine wakaanza kufahamu hapo.
Na mapokezi yao labda mnaonaje kaka?
Mapokezi ni makubwa, makubwa sana.
Ya watu wengine.
Kila ambao tunawafikia wamekuwa wakitubariki, wakiappreciate, wanafurahia, wanatamani kuona zaidi. Kwa hiyo tunatiwa moyo na mapokezi ya watu.
Yeah.
Malengo yetu ni kufahamika na watu ulimwenguni kote.
Yes. Oh yeah.
Worldwide. Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwenda ulimwenguni kote.
Yes.
Na kazi zetu kusikilizwa, kuwahudumia watu huko kote huko. Sababu kadri inavyofahamika ndo kazi zetu zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo kazi zifike huko mbali.
Na ndivyo injili inavyoendelea kwenda.
Na hivyo, yeah.
Yes. Yeah.
Na mnaona labda mtafanya kitu kingine? Je, mmeshawahi kutegemea kufanya collab baadhi na wasanii wengine ambao wana jina ili mradi kwa kujitengenezea brand zaidi?
Okay, tunaamini kwamba hatuamini kwamba tutaweza kutengeneza brand kupitia mtu mwingine, lakini tunaamini kwamba tuna uwezo, tuna appreciate hao ambao wametangulia.
Yes.
Na ikitokea nafasi kama hiyo kwetu ni fursa pia tunaweza tukaitumia.
Sure.
Yeah.
Na mnatamani labda itokee hata leo au mmeshawahi kuingia kwenye michakato mbalimbali ya kutafuta hizo baadhi ya content?
Kuna wakati tushai kujaribu kuwaza, lakini haikuwa ngumu kwa sababu tuna watu ambao wanafahamika, wametuzunguka.
Yes.
Tumeweza kuwa tunafahamiana nao. Lakini tulijaribu kidogo ila tukawaza tukasema tufanye kwanza. Ikifika wakati tunaweza tukafanya nao, tutafanya nao.
Labda kuna lolote ambao mlitaka kuongea, maana mimi namalizia kipindi.
Sisi cha kuongea ni tunaomba support yenu. Hatuwezi kufika kule ambao tunataka kufika bila nyinyi. So tunaomba support yenu pindi tutakapotoa nyimbo zetu, ninaomba msubscribe kwenye my YouTube channels huko, kwenye my digital platforms, naomba mstream hizo nyimbo.
Ya, ukienda YouTube unaandika Church Boys ambayo ina A, badala ya S unaandika Z badala ya S inakuwa Church Boys yenye Z. YouTube tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, pia TikTok kwa Church Boys hivyo hivyo unaandika.
Yes.
Yeah.
Asanteni sana, Mungu atawabariki na imani mtafika kwenye viwango ambavyo mlitamani mfike.
Amina, amina. Shukran sana.
Shukrani sana.
Asante kwa muda wenu. Na Mungu awabariki pia aisee.
Amina.
Yeah.
Asanteni sana, tunashukuru.
Shukran sana. Thank you. Sijazaliwa kwenye familia bora na wala sina watu, siwezi kujisifu nina hela, shule darasa la tatu, wenye vyeti wanakosaga ajira, wanamaliza viatu tu. Kwa vigezo yani kama siyo Mola nisingeambulia kitu. Yes, acha wanichekeke, hawajui mwanzo moto checheche. Yeah, japo mwendo tetete, ni lazima yangu ndoto itokeze. Wewe halafu unapoahidi, halafu wewe unanikabidhi. Kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, oh, No, no.
Ajabu, ajabu.
Amen.
Halafu we unapoahidi, halafu we unanikabidhi. Kweli Mungu wa ajabu, Mungu wangu wa ajabu, Mungu wangu wa ajabu we. Unanipa amani, unanipa furaha, unanipa ushindi. Eyawe. Oh, oh.
Shalom, shalom watu wa Bwana. Hii ambayo ulikuwa unaitazama na ambayo unaendelea kuitazama ni Swahili Gospel TV from Norway, na mimi naitwa Evelyn. Tulikuwa na Church Boys ambao tulikuwa nao ni vijana wawili ambao wanafanya vitu vikubwa sana. Nikidhani siwezi nikawatetea sana, lakini kazi waliofanya na kazi wanaoifanya acha wenyewe iwatetee, na nadhani imewatetea kwa sababu sauti zenyewe tumezisikia zikiwa live, sio ambazo zilizopigwa kwenye vinanda, sio nini nini, lakini sauti zao tumezisikia live, na huku pia nyimbo zao tumezisikia na tumeziona. Endelea tu kuifuatilia Swahili Gospel TV, tunaendelea kukuletea baadhi ya exclusive. Ni Church Boys, vijana wawili ambao wako chini ya uongozi wa bishop wao ambaye ni Masanja. Nikidhani jina hilo sio ngeni sana kwenye masikio yako. Unaendelea kuisikiliza na kuendelea kuifuata Swahili Gospel TV, endelea kutufuatilia, tunaendelea kukuletea habari mbalimbali. Unaweza ukafollow kwenye mitandao yote yao ya kijamii ukaandika Church Boys, nikidhani hivyo utaendelea kuwapata na kuendelea kutembelea kwenye mitandao yao kujua kazi zao zinaendeleaje. Umesikia.
Shukrani zao walizozitoa, na mimi acha nilete shukrani zangu kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama Swahili Gospel TV. Hii ni pamoja kwa nakuletea vitu vya rohoni, kujua wale waliokuwa rohoni tunaleta vya rohoni, hatuleti vya mwilini kwa wale waliokuwa rohoni, ila tunaleta vya rohoni kwa wale waliokuwa rohoni. Na hii ni moja ya baadhi tu ya exclusive ambayo tulikuwa nayo. Asante, asante kwake Christian Bjorge from Norway.
Kweli Mungu wa ajabu, Mungu wangu wa ajabu, Mungu wangu wa ajabu, wewe. Unanipa amani,